Hata kama watu wanamdharau, na kama kuna mtu Ruto anaogopa hii Kenya ni Fred Matiang'i. Ukiona Ruto anaongelelea Matiang'i kila saa, Matiang'i mpaka juzi, Mr. Speaker, Ruto mwenyewe amesema ati watu warudi mahali wanafanya kazi, watakuja baadaye kuomba viti. Hii alikuwa anamaanisha Fred Matiang'i. Na Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi bila uoga yoyote. Kuna mtu anakunywa bangi hapa inanuka. Hey. Mr. Speaker, nataka niseme hivi, hawa viongozi wote wale ambao wako nje, kianza na George Natembeya, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, wote wale wako hapo, Gachagua ni kocha wetu, wote wale wako hapa, ile siku 2027 ikikaribia kufika, waende wajifungie kwa room, wajifungie kwa room plus Martha Karua, wakae kwa room moja, wapigane huko, watoe flag bearer mmoja. Tunataka mtu mmoja mwenye ataenda na Ruto kwa ballot one on one. Lakini wakianza tamaa, Mr. Speaker, wakianza tamaa ati Matiang'i anataka, Kalonzo pia anataka, pia Martha Karua anataka, hiyo hiyo na kuashua asubuhi na mapema saa 12 Ruto atakuwa anakula Biblia. Na sisi hatutaki Ruto akule Biblia ingine. Tunataka Ruto 2027 aende nyumbani. Hiyo ndio mission ya Wakenya, kwa sababu Mr. Speaker, tumechoka na wale watu wa kutetea haki za wanadamu. Mmelala kazini, inafaa mfutwe kazi muende. Mnatuambia mnachunguza kila kifo, mnachunguza, mnachunguza, mnachunguzanga vitu gani? Kenya imezama, na Kenya saa hii tukipea Ruto kipofu mwenye aoni kipofu. Mr. Speaker anakuambia sawa. Mr. Speaker anakuambia unaona Kenya ukipea Kenya saa hii usimamishe mtu kama Reuben Kigame mwenye yule kipofu yule aoni, lakini ananusa. Kagame yule ananusa, na kuambia Kagame anashinda Ruto asubuhi, kipofu. Wewe unajua Paul Kagame? Kigame sio Kagame, Reuben Kigame huyo mwimbaji wa Kenya hapa, ukisimamisha na Ruto, mimi nakwambia Speaker, hata na Mende asubuhi Ruto ako Sugoi. I rest my case, Mr. Speaker. Thank you very much.
Yes.
One day, one time, I'm going to slap you, Mr. Usiku wa manane.
Yeah, sawa. Kidogo tu, kidogo tu. Sawa Nuru, sawa. Kuna we Nuru, kuna mfuasi yako hapa amepoteza ID.
Anaitwa nani?
Anaitwa Thomas Odhiambo.